Naomba nisikilize. Huu ndo uamuzi wa mwisho. Ile maiti lazima izikwe na sanda nyeusi.
Hivi wewe una akili sawa sawa? Hicho kichwa chako iko kinachaji kweli? Hivi wewe uliona wapi na ulimsikia nani akazikwa kwa sanda nyeusi? Hivi hata hii jamii ambayo sisi inatuzunguka inatuchukuliaje sisi? Wakati umekaa unaitengeneza sanda nyeusi. Ulimsikia nani ndugu yangu? Mbona unaleta uchulo kwenye familia?
Dada, kumbuka kuwa haya sio maamuzi yangu.
Ila
Ni marehemu mama mwenyewe alisema kuwa akifa ni lazima azikwe na sanda nyeusi. Na mimi nafanya haya yote kuondoa matatizo kwenye familia yetu.
sasa nasema hivi, mama mwenyewe sikasema azikwa na sanda nyeusi. Mimi nalikataa hilo agano. Mama atazikwa na sanda nyeupe kama ilivyo tamaduni.
Dada, hivyo vitu navyoving'ang'ania likija kutokea la kutokea, msije mkanihusishe. Na isitoshe, siwezi kukubali kukataa maagizo ya mama. Lazima azikwe na sanda nyeusi.
Sasa mimi nasema hivi, narudia tena, kama dada mkubwa wa familia, sitovumilia mama yangu azikwe na sanda nyeusi. Hicho kitu hakipo. Kuanzia kwenye dini mpaka maisha yetu ya kawaida hairuhusu. Mimi sijawahi kuona. Hii ndo mara ya kwanza. Sasa mama yangu atazikwa na sanda nyeupe, labda mimi nisiwepo.
Dada, unajua unaweza ukawa upo kwenye giza lakini wewe usijue kama upo kwenye giza. Sasa mimi nataka nikutoe kwenye hilo giza uliokuwepo wewe.
Una maana gani kusema hivi?
Hilo jambo ambalo unaling'ang'ania au hilo jambo ambalo unataka wewe kulifanya, mimi nakwambia bora ungeachana nalo.
Sijakuelewa. Hebu nyoosha maneno kwanza, mbona unapinda pinda sana?
Dada, huo mpango ambao unaong'ang'ania na umeshaambiwa kabisa hicho kitu kinatakiwa kifanyike kama kilivyopangwa, kwa nini wewe unang'ang'ania kukifuata unavyotaka wewe?
Hivi nikuulize kitu Manyuka, wewe uliona wapi na kusikia mtu anakufa na kuzikwa na sanda nyeusi? Uliona wapi?
Mimi sidhani kama kila kitu ambacho kimepinda kinatakiwa kinyooshwe. Kuna vingine, kuna wakati lazima viachwe hivyo hivyo kwa sababu ndo vilivyo. Sasa wewe endelea kukinyoosha uone mwisho wako utafikia wapi.
Sasa mimi kama dada mkubwa wa familia hii ambaye nilianza kuliona jua alafu mkafata nyinyi, sitakaa nikakubali mama yangu azikwe na sanda nyeusi. Hilo halitowezekana kamwe. Lazima mama yangu azikwe na sanda nyeupe kama ilivyokuwa taratibu za kwenye dini na hata katika maisha yetu ya kawaida.
Dada, lakini wanaosema hayo sio kama wanasema kwa bahati mbaya. Wanasema wakijua wanajua mwanzo na mwisho wa hicho kitu, ndio maana wanang'ang'ania hilo jambo. Sasa wewe kwa kuwa unaling'ang'ania, endelea nalo. Mimi sina mengi sana ya kukwambia. Nilichotaka kuwa nakwambia ni hicho tu ambacho nimekwambia.
Na mimi narudia tena. Narudia tena. Nasema na kusisitiza, mama yangu hawezi kuzikwa na sanda nyeusi. Atazikwa na sanda nyeupe, labda mimi nisiwepo au mimi sio wa kwanza kuzaliwa katika familia hii. Hivi Sia, kuna kitu gani kilitokea nyuma kipindi mimi sipo kuhusiana na mama yangu? Kwa sababu Visiga anang'ang'ania mama yangu azikwe na sanda nyeusi, wakati mimi toka nipate umri huu sijawahi kuona wala kusikia mtu anazikwa na sanda nyeusi. Hii imekuwa tofauti sana kwangu.
Kwanza pole shoga yangu, ila kwa tetesi ninazozisikia mimi, mamako kabla hajafa alijiunga na chama cha Sanda Nyeusi, na hicho chama kinapatikana kwenye jumba la giza. Na sheria hicho chama sasa, mtu yoyote akifa inabidi azikwe na sanda nyeusi au kaniki.
Ina maana unataka kuniambia mama yangu alikuwa mchawi?
Kwa kuwa mchawi mimi sina uhakika na sijui. Lakini hizo ndo habari tu ambazo nazisikia.
Visiga, kama umeshindwa kufanya mazishi, tutakuja kumchukua mkuu wetu tukamzikie wenyewe. Tena inabidi uwe makini sana, na endapo ukienda tofauti na sisi, kitachokukuta ni juu yako.
Naomba mnisikilize. Hii ndo sanda ya kuandaa kwa ajili ya marehemu, na nataka mkafanye kama nilivyoelekeza, msije mkakiuka.
Mbona sanda yenyewe nyeusi?
Hilo swala la kuwa nyeusi, nyekundu, nyeupe, wewe haikuhusu au nyinyi haiwahusu. Kinachotakiwa nyinyi ni kushona sanda tu. Nadhani mmenielewa.
Mimi hata sijakuelewa. Sijakuelewa hata kidogo. Kwa sababu gani? Tangia nipate akili zangu mpaka kufikia hapa sijawahi kuona. Yaani sijawahi kushona sanda nyeusi. Mimi nashona sanda nyeupe. Na hata hivyo maiti avagi sanda nyeusi, anavaa sanda nyeupe. Leo imekuwaje? Nipewe kazi ya kushona sanda nyeusi? Imani yangu mimi hainiruhusu kabisa. Yaani siwezi. Shika mzigo wako.
Unajifanya unajua dini, si ndio? Unajifanya una imani ya dini? Wewe vitu vyote unavyofanya kwenye ulimwengu vinaendana na dini? Wewe hujawahi kufanya dhambi au nyinyi hamjawahi kufanya dhambi? Naomba mnisikilize. Mimi nimeamua kuwa mama yangu azikwe na sanda nyeusi. Sasa basi, naomba mkashone hiyo sanda. Nadhani mmenielewa. Na ole wenu mkafanye tofauti na nilivyoagiza.
Kwa kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kaka yako leo amenishangaza. Ananipa sanda nyeusi nikashona. Yaani tangu nizaliwe sijawahi kuliona hili, kwa mara ya kwanza. Tena ananisisitiza kabisa, mama yangu nataka azikwe na sanda nyeusi.
Wewe acha tu ndugu yangu. Labda nikwambie kitu kimoja. Tena naomba unisikize kwa makini. Hebu nipe hiyo sanda alokupa yeye. Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuona mtu anazikwa na sanda nyeusi. Kikawaida mtu anazikwa na sanda nyeupe. Shika hii, nenda kaishone. Mstiri vizuri mama yangu ili tukamzike. Achana na yeye. Alafu mimi na kakangu tutamalizana.
Lakini kakako mkorofi.
Ni kweli, lakini mimi najua kakangu akasirika nini nifanye ili awe sawa. Kwa hiyo kuhusu hilo wala usijali.
Sawa.
Hivi dada, kipi kinakufanya unapinga maamuzi yangu? Eh? Mimi nimeandaa sanda nyeusi inayotakiwa. Wewe umekataa na umekuja na sanda ambayo wewe unaijua wewe, unayoiona wewe inafaa. Dada, tambua hicho unachokifanya kitakuja kuleta matatizo kwenye familia yetu.
Visiga, mbona tunashindwa kuelewana? Eh? Kwa nini tunalazimisha mambo ambayo hayapo? Kwa nini unaleta mila ambayo haipo? Iko chama cha sanda nyeusi, mimi sikifahamu. Ninachojua mimi mtu akifa anazikwa na sanda nyeupe. Wewe uliona wapi mtu akazikwa na sanda nyeusi? Sasa basi mama yangu atazikwa na sanda nyeupe.
Lakini dada, tambua kuwa haya maamuzi sijatoa mimi kwenye moyo wangu. Ni mama mwenyewe. Kipindi cha uhai wake alisema kwamba yeye kama akifa basi azikwe na sanda nyeusi. Eh? Na mimi ndo maana nafanya hivyo. Naogopa kuwa sije kaingia na matatizo kwenye familia yetu, dada yangu.
Visiga, wewe uliona wapi? Uliona wapi mdogo wangu? Mbona unapenda kupelekesha mambo ambayo hayapo?
Sasa basi naomba nisikilize kitu. Mimi hapa mama yangu namzika na sanda nyeupe. Ile sanda yako nyeusi naomba kaichukua ukaihifadhi. Mimi nimetoa sanda yangu nyeupe ndio atakayozikiwa mama yangu. Nafikiri tumeelewana.
Jamani, huu msiba utaanza saa ngapi?
Hata bado sielewi, ila tuwasubirie wenyewe kwanza.
Okay, nafikiri wamefika.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Ndugu zangu Waislamu katika iman, tunakumbushwa mtu anapofariki basi kitu ambacho kinafuata ni kuzikwa. Huu ni msiba, ni msiba kwetu sote. Muda wetu wa kuzika ni ule ule. Sisi kama familia tunaweka taratibu vizuri ili twende tukamuhifadhi ndugu yetu. Tawallahu bilbil, anayekuzika na wewe mzike. Leo kwangu, kesho kwenu. Basi ustazi hapo angeendelea kupita na daftari, kama kuna watu bado hawajaandika waandike, michango iendelee.
Sawa, talifanyia kazi. Jamani, huu msiba wa leo mbona siuelewi?
Shida nini?
Maana ninavyosikia msiba wa leo maiti itazikwa na sanda nyeusi.
Sanda nyeusi? Ndio, hizi ni dalili za kishirikina. Toka lini marehemu akazikwa na sanda nyeusi?
Ni Muislamu sio Muislamu?
Muislamu.
Sasa kama Muislamu tuazikwe na sanda nyeusi?
Yaani ilikuwa too much. Kaka mtu sanda nyeusi, dada mtu sanda nyeupe. Nashukuru Mungu alivyotoa hiyo sanda nyeupe, maana hiyo nyeusi ilikuwa inanikereketa, ilikuwa inanikera.
Hasa unahisi kutakuwa kuna nini kinaendelea?
Hata naelewa basi, najionea tu mazimzomo kushona sanda nyeusi.
Inashangaza sana jamani. Tokea nizaliwe sijawahi kukutana na kitu kama hichi.
Ila jambo la heri kwa sababu imeshapita sanda nyeupe. Basi
Ni kweli. Maana sanda nyeusi
mambo ya ajabu.
Ndugu yangu, watu wamejaa pale, wametukimbilia sisi. Hili jambo ni la kwetu. Mimi ni mkubwa, mimi nimewahi kuliona jua. Kwa naomba hata kwa uchache unisikilize. Wale watu pale wametukimbilia sisi. Kwa sisi Waislamu, mtu anapofariki basi kwa haraka sana anatakiwa azikwe. Mjomba, toka mimi nakuwa mpaka hapa nilipo, mjomba, mimi sikuwahi wala kuona wala kushuhudia mtu akizikwa na sanda nyeusi. Jamii itatuonaje sisi ndugu yetu tukimzika na sanda nyeusi? Kwa mfano sasa tumeshampeleka kabrini, anaandaliwa, anatakiwa kuzikwa, kuhifadhiwa. Watu wameona zile sanda nyeusi, jamii itatufikiriaje? Mjomba, sisi ni wanaume, tulimalize hili jambo.
Sawa mjomba, hayo unazungumza ni ya kweli, lakini haya maamuzi sijayatoa mimi kwenye nafsi yangu au sijayatoa mimi moyoni mwangu, ni dada yako mwenyewe. Kipindi cha uhai wake aliniambia kuwa yeye akifa anaomba azikwe na sanda nyeusi. Mimi nilimuuliza kama wewe unavyoniuliza, hii sanda inamaanisha nini au mwisho wake ni nini? Aliniambia hayo mambo hayanihusu, ila yeye anatakiwa azikwe na sanda nyeusi. Hata mimi mwenyewe nilimuuliza, kwa nini mama unataka kuzikwa na sanda nyeusi? Lakini hakunipa majibu yoyote, ila alichoniambia kuwa ni lazima mzike na sanda nyeusi. Lakini mjomba, leo mama amefariki, mimi nilichokuwa nacho mimi ni hofu.
Yaani unajua hii misiba mingine hii inachanganya akili kabisa. Visige kanipa sanda nyeusi, dada yake kanipa sanda nyeupe. Basi hata sielewi ni upande wa nani.
Lakini kwa namna moja au nyingine sijawahi kusikia mambo ya sanda nyeusi, ndio kwa mara ya kwanza. Hivi kuna lolote unalolitambua katika hilo?
Na nyiwe washona sanda mnakutana na vimbwanga, lakini inavyosemekana na tetesi ninazozisikia, mamake Visiga kabla hajafariki alijiunga na chama cha sanda nyeusi. Na hiki chama ndo sheria zao, mtu yote akifariki lazima azikwe na sanda nyeusi. Mimi naona Visiga kuwa na tofauti na yupo sawa, na kama hajafuata hilo agizo ambalo limewekwa, basi kuna kitu kinaweza kikaja kikatokea katika familia yao au hapa mtaani kinaweza kikatokea kitu kikubwa.
Sasa huu mfumo wa chama cha sanda nyeusi ni iko chama kimeanzishwa na kina nani na lini? Mbona sijawahi kusikia? Ndo kwa mara ya kwanza.
Mimi mwenyewe sielewi, lakini inavyosemekana mama yake ndo alijiunga katika hicho chama, na anaingia tu kwenye madaraka ndo unampata umauti.
Ilo unajua ni mtihani. Mimi tangia nianze hii kazi sijawahi hata mwaka mmoja kushona sanda nyeusi, ndo kwa mara ya kwanza. Yaani ni kitu ambacho kinanishangaza sana, yaani mpaka nashindwa kuelewa, sijui familia imekumbwa na nini.
Na nyiwe washona sanda mnakutana na vituko. Sasa sijui ile picha litaishaje, maana naihurumia ile familia. Manake sio kwa vikao vile shoga yangu, mpaka wanaisha msiba ea ea. Dada anaongelea huku, ndugu mtu anaongelea huku.
Visiga, unaogopa nini? Unaogopa nini? Visiga, unaweza ukaniambia kwa nini umeenda tofauti na maagizo yetu?
Alikuwa lengo langu. Mimi nilimpa maagizo yote dada, yeye ndo alokaidi.
Naomba unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini. Kinachotakiwa uende ukaifukue maiti. Kinachotakiwa uende ukaifukue maiti. Maiti inatakiwa izikwe kwa sanda nyeusi. Inatakiwa izikwe kwa sanda nyeusi. Na usipofanya hivyo, mtaanza kuzika mmoja baada mwingine kwa mmoja baada mwingine kwa familia yenu.
Manyuka, mimi naona mambo yashakuwa magumu kwa upande wetu. Kiukweli kwa sasa hivi tuna changamoto. Kama unavyojua, marehemu mama kabla hajafa mwenyewe alizungumza kuwa akifa tumzike na sanda nyeusi, na mimi nilikuwa nimeshayapanga hayo yote na sanda pia nimenunua, lakini alipofika tu dada, wewe mwenyewe umeona amepinga na amekataa katu katu. Tumeenda kufanya vile ambavyo yeye kataka kwa sanda nyeupe, lakini tumeshaingiwa kwenye matatizo, na hata sielewi ni nani alimwambia dada kuhusu siri za mama. Kiukweli kwa sasa tuna changamoto, na changamoto hizi nashindwa kuzitatua kwa sababu huwezi amini, kuna mtu amenitokea akiwa amejifunga nguo nyeusi na ameniambia kuwa hatuna jinsi, ni lazima ile maiti tukaifukue ili izikwe na sanda nyeusi.
Unajua haya masuala ambayo yanatokea sasa hivi, hata dada mimi nilishamueleza kuhusiana na mama kuzikwa na sanda nyeusi, lakini yeye alileta ubishi na vipingamizi vyake mpaka akaamua tumzike mama na sanda nyeupe. Lakini dada ameamua kuleta ubishi mpaka likatokea hili swala lililotokea. Mimi nahisi na nadhani tuna kazi kubwa sana ya kufanya.
Kwa hapa hatuna jinsi, ni lazima maiti tukaifukue, kwa sababu amezungumza kuwa kama tusipofanya hivyo basi tutazika mmoja mmoja kwenye familia yetu. Sasa
Hilo tuseme hilo ni tatizo.
Tena tatizo kubwa sana. Na mpaka hapo sasa hivi swali lilipofikia tayari kuna kipingamizi, kwa sababu bado hatujui nani ambaye amemueleza dada kuwa mama aliingia kwenye chama cha kuzikwa na sanda nyeusi. Hilo pia ni tatizo. Na pia bado huyo hicho kiumbe ambacho kimekutokea wewe cha kusema tukafukue tena kaburi tumzike tena kwa sanda nyeusi, pia hilo pia ni tatizo. Tutaonekana sisi ni wachawi. Ushawahi kuona wapi maiti inafukuliwa kwa ajili ya kuzikwa tena kwa mara ya pili?
Na ndio maana nikasema mwanzo kwa haya mambo kwetu yameshakuwa magumu. Ila mimi naona hatuna jinsi. Ni lazima tukafanye hivyo ili maiti izikwe na sanda nyeusi. Bila hivyo matatizo yatazidi kwetu. Sasa wamesema kuwa mtu anaweza akafa mmoja mmoja kwenye familia yetu. Ina maana familia si itaisha? Mimi naona hapa hatuna jinsi. Ni lazima tufanye hivi.
Alafu na kingine, hivi inawezekanaje mtu ambaye tayari ameshazikwa sisi tukamfukue tumvalishe sanda nyeusi alafu pia tumzike kwa mara ya pili? Huoni kama jamii itatuchukuliaje sisi? Tunaweza tukaonekana sisi ni wachawi.
Ndugu yangu, na ndio maana nikakwambia tushakuwa kwenye matatizo. Kile kiumbe kimeniambia kama hatujafanya hivyo basi katika familia yetu ataondoka mmoja mmoja. Sasa tuko tayari kufa wote? Ndugu yangu, hapa hatuna jinsi. Ni lazima tukafukue maiti ili tuivalishe tena sanda nyeusi. Tusipofanya hivyo, sisi wote tutakuwa kwenye matatizo. Lazima tukamfukue ili tumzike upya na sanda nyeusi. Mimi nadhani unanielewa.
Ndiyo. Njia hii ya bondeni njoo nayo moja kwa moja njia ya bondeni. Kuna mkorosho mkubwa, mkoroshi mkubwa tutaukuta hapo. Mimi nakusubiri wewe. Sawa, kabla ya kufika kwa mama Atupele. Haya.
Mangala, kwa nini umemzuia mkuu wetu asizikwe kwa sanda nyeusi? Hali ya kuwa unajua utaratibu wetu uko vipi? Sasa kwa kosa ulilofanya unastahili adhabu.
Jomba. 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 Jomba.
Mimi kuna vitu vinavyoendelea kwenye familia yangu mpaka muda mwingine naona kama vile ni mchuro, kwa sababu mimi sijawahi kuona wala kusikia mpaka umri huu ambao mimi nimefikia, eti mtu anakufa hapo anazikwa na sanda nyeusi. Unajua kuna vitu vingine yani vinakupa maswali alafu majibu huna. Hivyo ulisikia wapi ndugu yangu? Kwa sababu mpaka sasa hivi Visiga ananiambia maiti ya mama inabidi ifukuliwe ili tu aje kutimiza azima yao ya kumzika na sanda nyeusi. Wewe uliona wapi?
Jamani, haya mambo mimi toka nizaliwe sijawahi kuyaona. Hivi mnajua nyinyi mnataka kuchanganya watu, lakini kwa sisi wa Tanzania hatuna maadili hayo na hamna sheria kama hiyo kwamba mtu afe azikwe na sanda nyeusi. Lakini kutokana na chama alichojiunga mama yako kulikuwa na ulazima huo, mama yako lazima azikwe na sanda nyeusi na sio nyeupe. Lakini ndugu yangu, mimi nilikwambia kama ungesikiliza toka mwanzo, haya yote yasingetokea. Unajua baadaye anaweza katokea matatizo makubwa katika kijiji pamoja na familia yako.
Lakini mimi sikupinga kwa maana mbaya. Mimi nilikuwa nakusudia kwa sababu mimi sijawahi kuona mtu anazikwa na sanda nyeusi. Na ndio maana nilikuwa mstari wa mbele kupinga hili jambo. Lakini katika ndugu zangu hakuna hata mmoja ambaye labda alinisapoti katika hili. Wote waling'ang'ania kwamba mama azikwe na sanda nyeusi. Unajua nashindwa kuelewa kuna kitu gani hapa katikati kinachoendelea.
Hivi vitu kweli ni vya ajabu.
Lakini labda ungewasikiliza ndugu zako, kwa sababu ndugu zako ndio wamekaa sana hapa kijijini na sheria za hapa zote wanazijua na chama alichojiunga mama yako. Wewe umekuja juzi shoga yangu, mambo ya mjini utakufananisha na mambo ya kijijini. Wewe ungewasikiliza. Sasa angalieni aibu nataka kukukuteni. Unajua ni aibu. Sasa unaona wapi mtu kashazikwa alafu tena akafufuliwa? Unajua nyinyi mnataka kutuletea maajabu hapa mtaani. Na usipoangalia kinaweza ikatokea kitu kikubwa. Shauri yako, mimi nakwambia.
Si mbona wanatisha.
Dada, unajua kuna muda mwingine matatizo yanasababishwa na sisi wana familia, hususan wewe dada yangu. Ulivyokuja hapa msibani, nilikwambia kuwa mama ameahidi kuwa azikwe na sanda nyeusi, lakini wewe ukapinga tena ukanikalikia kwa ukali sana dada yangu, na huko kupinga kwako ndio kumesababisha familia yetu imeingiwa na matatizo. Kiukweli kwa sasa hivi tuna matatizo mazito. Nilikwambia kuwa ile maiti tukaifukue ili tuizike tena na sanda nyeusi, ukapinga pia. Dada, haya tunayoyafanya sisi sio kwamba labda sisi tunakurupuka au sisi ni washirikina. Hapana, ni kwa sababu ya mama yetu. Kwa sasa familia imeshaingiwa na matatizo, na usichokijua, mjomba tayari ameshafariki.
Eh?
Mjomba ameshafariki, na kufariki kwa mjomba ni kutokana na haya matatizo ambayo mimi nilikuwa nakuelezea. Na kwa hili sio mjomba tu, familia nzima itapotea.
Visiga, kwani kuna kitu gani ambacho wewe labda unakifahamu mimi sikijui? Kwa sababu vitu ambavyo vinavyoendelea hapa nyumbani mimi vinanichanganya kichwa. Hata msiba wa mama ulivyotokea, yaani vitu ambavyo vinaendelea au kifo cha mama ambacho yeye amekufa ni cha tofauti, na sijawahi kuona mtu amekufa akazikwa na sanda nyeusi, na ndio maana mimi nilikuwa napinga, na nilikuwa napinga kwa maana mimi nilikuwa sijui chochote kinachoendelea. Hebu niweke wazi basi kama kuna kitu ambacho unakifahamu.
Dada, wewe ulikuwa unaishi mjini na mambo yote yalikuwa yanaendelea hapa kijijini wewe huyajui. Ni kweli mjini mnaishi kisasa, eh? Mnaishi kimaendeleo, lakini sisi huku kijijini tuna mila zetu, tuna taratibu. Mama yetu alijiunga na hicho chama, hali ya kuwa mimi, wewe na Manyuka hatujui, na ndio maana wakaahidi kuwa azikwe na sanda nyeusi. Dada, wewe ukapinga, na hali ya kuwa utambui chochote. Sasa tunaenda kumzika mama na sanda nyeupe ambayo wewe umekuja nayo. Matatizo ndo haya yametokea, mjomba ameshafariki.
Visiga, mdogo wangu, huu sio wakati wa wewe kunilaumu mimi au wakati wa kulaumiana. Ili jambo limeshatokea, kinachostahili kwa sasa tuangalie jinsi gani ya kufanya, lakini ukianza kunilaumu, yani utakuwa kama vile upande mwingine unanionea, kwa sababu mimi nilikuwa sielewi chochote eh? Alafu mimi sipo muda mrefu hapa kijijini, kwa hiyo hata mambo ambayo yalikuwa yanaendelea mimi siyajui. Sasa ikifika hatua unaanza kunilaumu ndugu yangu,
Mimi nakupa sana lawama wewe kwa sababu matatizo haya yote wewe ndio umeyasababisha. Laiti kama ungekuja na kutusikiliza sisi tunavyofanya, kusingekuwa na shida yoyote eh? Sawa, mimi namsingizia mama au mimi nampangia mama kwa sababu ya ushirikina wangu, na Manyuka naye anampangia mama. Ulinifokea, ulinipa maneno machafu na kuniambia mimi ni mshirikina, hali ya kuwa umri wangu bado mdogo. Sasa yameshatokea, na hili linatakiwa liwe funzo kwetu kuwa mnapotoka mjini, mnapokuja kijijini, sikilizeni watu wanafanya nini. Nisikilize dada, huu sio muda wa kulia. Kama kulia tumeshalia kipindi mama ameshakufa. Mimi maiti nimeshaifukua. Cha kufanya, naomba uiangalie, nimeshaiweka ndani na ni lazima izikwe na sanda nyeusi, na wamesema kuwa kama hatujafanya hivyo, sisi familia nzima itateketea.
Hiyo mpaka sasa hivi ndani kuna maiti mbili, si ndio?
Tuanze kwanza la mama, kwa sababu yeye ndo matatizo yote yanatokea kwa sababu yake yeye. Mjomba tutamzika.
Mimi katika hilo sina la kuongezea. Na waacheni tu nyinyi kwa sababu kuna vitu mnavifahamu mimi sijui.
Nadhani unashangaa uwepo wangu kwako. Mimi nimekuja hapa kwa jambo moja. Unatakiwa uende ukashone tena ile sanda, kwa sababu ile sanda mlioshona nyinyi sio sahihi, na niliwaambia kuwa mnachokifanya itatugharimu. Sasa basi, hakuna jinsi. Hapa unavyoniona nimetoka kufukua ile maiti, ni lazima ishonwe na sanda nyeusi.
Visiga, hili swala linawezekanaje?
Ni lazima iwezekane. Mimi nafanya hivi kwa kuokoa maisha yetu, mimi pamoja na familia yangu. Kama nisipofanya hivi, hata wewe pia utakuwa matatizoni.
Basi sawa, ongoza njia.
Dada, vipi? Si nilikwambia ukae ndani?
Mimi nimeshindwa kukaa ndani. Yaani mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa. Maiti ya mama ndani haipo. Sijui imeenda wapi.
Maiti imepotea?
Maiti ya mama imepotea, haipo humo ndani. Na sijui imeenda wapi. Yaani vitu vingine kwa kweli vinavyotokea hapana. Yaani msiba ndo kwanza naona. Sijui kuna shida gani.